Naitwa Shabani Ramadhani Kaensa, napatikana Ugala Kasisi.
Leo umekutana na mtu mmoja adimu sana kwenye macho yako.
Nimejisikia raha sana kukutana na rafiki yangu, jamaa yangu Mkakala, mtangazaji wa mtaa kwa mtaa.
Bwana Mkakala, ulikuwa unamsikia sauti au ulishawahi kumuona sura?
Nilikuwa hapana, nilikuwa namsikia tu sauti, leo ndo nimemuona live.
Kwa mara ya kwanza ulivyomuona Mkakala, tapu, huyu ndo Mkakala. Yaani moyoni ulijisikiaje?
Nimejisikia raha sana. Kwanza nilikuwa najua Mkakala ni jitu kubwa lenye mwili mkubwa, kumbe ni kamtu ka kawaida.
Hebu mpe tano basi.
Kwa hiyo najisikia raha sana nimemuona Mkakala.
Kwani Mkakala mwenyewe anasemaje?
Hatari sana.
Wewe mwenyewe anasemaje?
Mkakala ameniambia ipo siku atakuja kunitembelea Ugala ili aje aone na mazingira, kwa sababu napoishi mimi tunalima na mipunga ya kiangazi.
Sasa wewe ndio umesema, sisi tunataka tumsikie Mkakala mwenyewe anasemaje.
Mm.
Mkakala si huyu hapa bwana.
Unajua raha ya Ugala ni moja. Kuna ile misamaki ile mipana mipana hivi. Wenyewe wanaita ngege wengine.
Au kivunja mji tuna lugha tunatumia kule, akichukua mama mke wa mtu ukimhudumia, huenda ndoa yako ikawa na shida kwa siku hiyo.
Kivunja mji eh? Eh, eh, eh. Aha. Sasa leo nilikula hii migebuka ya kutoka Ugala.
Ndio.
Bosi wangu alileta ofisini.
Ndio.
Wakati tunakula nikawa namwambia hizi samaki Iringa si tunaita pelege.
Sawa sawa.
Yeye akawa hanielewi. Na nimetoka pale, nimefika sehemu nilikuwa namsimulia mtu, namwambia leo nimekula samaki watamu sana. Wametoka Ugala fresh.
Ndio.
Leo leo na leo leo tumewala.
Sawa sawa.
Lakini umenivutia pia kuniambia kuhusu ishu ya mpunga wa kiangazi.
Ndio.
Hiyo bwana, hiyo lazima nije niione.
Karibu sana bwana Mkakala.
Wazee wa kilimo huko tutafika.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu si wazee wa kujifunza kila siku.
Sawa sawa.
Mm.
Na kwa masomo haya labda nakuhakikishia niliojifunza hapa ya ujasiriamali, naenda kufungua ofisi, niwe natengeneza sabuni na nazalisha kuku, vifaranga na nipate masoko mbalimbali niweze kuuza na kubadilisha maisha mimi na familia yangu, na itakuwa faida ya wanaugala hiyo.
Eh, eh, eh. I say, karibu sana. Ukishaanza kufanya hiyo shughuli, wewe njoo, mimi nitakutangazia bure kabisa.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani ukianza hiyo ahadi yangu mimi.
Ndio.
Kama kutatokea gharama mimi nitalipia.
Sawa sawa.
Lete tutangaze.
Nashukuru sana. Karibu sana Kasisi Ugala.
Asante sana.
Haya haya.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.